Yangu ya leo sitasema mengi kwa sababu hakika nimekuja hapa nikiwa na huzuni nyingi sana, kwa sababu kijana ambaye ameuawa kikatili anaitwa Joseph Mutemi, si ndio? Mama ndio huyo, na jina limepewa kama Joseph Mutemi, ambaye alikuwa na umri wa miaka 14. Huyo alikuwa ni mtoto wangu pia, ni mtoto wetu, na nimekuja nikiwa nina huzuni nyingi sana moyoni mwangu, nikijiuliza huyu mhalifu ambaye ameamini kumuua mtoto mdogo kama huyo, mtoto wa shule, alikuwa na nia gani? Alikuwa ni mnyama wa aina gani? Alikuwa na haja gani? Kwa sababu mtoto mdogo ana dhambi gani kuuawa? Mpaka saa hizi sijui kupata jawabu yote. Mtoto wa shule ambayo anaenda ana haja yake ya shule 14 years old au wawe, sijui hakika huyo mhalifu ni nini ilimpata, ni shetani gani ilimpata ndio akafanya tendo kama hiyo. Kwa mimi yangu leo hakika sina mengi, nimekuja tu kutoa rambirambi kwa mama, baba, familia ya mtoto Joseph na pia kwa watu wa Ukasi Nguni na watu wa Kitui kwa jumla. Kwa hivyo nianze na mama wa mtoto. Mama, karibu tafadhali, if you can come back here. Nasema pole. Joseph hakuacha peke yako, alituacha sisi sote, ametuacha. Kwa hivyo mimi nasema pole kabisa niaba ya watu wa Garissa. Hii ni kidogo tu kusema pole. Na kidogo. Na nikisema pole, nimesema pole, hii ni mwanzo wa mpango. Ningependa kusema kwamba tutamsaidia mama na familia kwa mambo zote kuhusiana na burial ceremony ya mtoto.
Hebu kabla niongezee ile nisema, naongezea kwako.
Na Sawa?
Itu ni nusu ya itu ingi.
Asante. Na niko na mpango.
No, tumage une omanya. No, no. Anasema apatiwe nafasi. Maybe.
Asante. Nitapanga na gavana mwenzangu, rafiki yangu Gavana Malombe, vile tutamsupport mama zaidi na familia zaidi mpaka mwisho. Hii ni mwanzo tu, kwa sababu hakika kupoteza mtoto mdogo kama huyo sio kitu rahisi. Kwa hiyo mama, nitaongea na governor, tutarudi kuwapatia support zaidi kwa ajili ya mtoto wetu ambaye tulimpoteza. Na mara nyingine tena nasema pole, poleni sana kama familia, kama watu wa Kitui na kama watu wa Ukasi wote.
Wenu na oyu.
Nitakusema
Anasema asalimiane. Mama ni wewe wakulia akethanio kidogo na ethia kalenzi yetu kwenda kumuungamia ba na gavana akende ya ni sawa sawa. Nimukwenda kwiwa kanywa wa mama. Okay, sawa mama wetu.
Tukwa chandu manzi mwasio.
Weka karibu, weka karibu.
Nakwa ni museo ni nyenya James nuona mwana wako ambe ninatiwa syana ili na mzee wakwa andie kwa kuwa namina mwaka na mina ndenake na tuna wikwati wakwa kwa ukwata ina ndaya enda mwendelezye. Amen.
Asante. Nikisema ama nikija, ikiwa nimekuja kusema pole kwa familia na jumla watu wa Kitui, watu wa Ukasi Nguni, nasema na najiuliza ikiwa kuna mhalifu kama huyo ambaye ameharibu ama amefanya hatia kama hiyo, swali yangu kubwa kabisa ya pili ni mbona government security Na wako hapa wakinisikiza. How comes that mpaka leo huyo mhalifu hashikwi? Hiyo si swali muhimu hiyo? Mbona security systems wanachelewa kumshika mhalifu kama huyo? Hakuna haja ya kuhatia kama hiyo itendeke, alafu tunalalamika kama serikali ya kuu, kama serikali za counties. Haifahamiki. We need to take swift action. Mambo kama ikitokea, huyo mhalifu, huyo mtu ambayo ni mgaidi ashikwe mara moja. Lakini hapa tunakuja wiki nzima tunalalamika. Huko Garissa pia kuna mhalifu mwingine askari ameua kijana pia kule, almost now 2 weeks hashikwi. So mimi I want to say categorically, security systems wetu ya nchi hii, tafadhalini mfanye kazi yenu. Najua mnajaribu, lakini time is of essence. Mambo kama haya haitaki ichelewe kwa sababu inazidi kuleta roho mbaya, si ndivyo?